Mithali sura ya 17 mstari ule wa 8.
Kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho, kila kigeukapo hufanikiwa.
Ehe.
Amina.
Rudia tena.
Ninarudia kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho, kila kigeukapo hufanikiwa.
Hufanikiwa.
Amina.
Hufanikiwa.
Amina.
Hufanikiwa.
Amen.
Hufanikiwa.
Amina.
Sema mafanikio ya vipawa.
Mafanikio ya vipawa.
Sema mafanikio ya vipawa.
Mafanikio ya vipawa.
Neno hili liwe ufungulivu kwa ajili yako na katika familia yako na maisha yako. Amen.
Amina.
Chukua nafasi ya kukaa. Andika mafanikio ya vipawa. Mafanikio ya vipawa. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Kipawa Kiingereza imeandikwa gift.
Ndiyo. Amen.
Kiingereza inaitwa gift.
Amina.
Lakini Kiswahili inasema vipawa.
Amen.
Lakini gift katika tafsiri mbalimbali hasa ya Kiswahili,
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
gift ni kipawa, lakini pia ni karama, lakini pia ni zawadi.
Ndiyo. Amina. Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Kitu ambacho Yesu amempa mwanadamu kama zawadi ni kipawa na karama.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Mtu anapokosa karama na kipawa, maana yake hana zawadi aliyopewa na Yesu.
Ndiyo. Amen.
Ukikosa karama, ukakosa kipawa, maana yake huna kitu cha kutembea nacho hapa duniani.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna vitu vya kusomea, lakini kipawa sio kitu cha kusomea.
Ndiyo. Amen.
Haujasema ameni.
Amina.
Haujasema amen.
Amen.
Haujasema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kuna watu wana vipawa.
Amen.
Viko vipawa mbalimbali.
Amen.
Hata udereva tu.
Ndiyo.
Kuna mtu mwingine anaenda shule anasomea udereva, lakini bado kuendesha gari ni matatizo.
Amen. Ndiyo.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Bado linamshinda.
Ndiyo.
Lakini kuna mtu ambaye hajaenda shule.
Amina.
Sina maana madereva wasiende shule ya kusomea udereva.
Ndiyo.
Sina maana hiyo.
Amen.
Lakini unakuta mtoto tangu akiwa mdogo ana kipawa cha udereva.
Amina. Amen.
Na hata ungefanya nini, yeye anapenda tu kuendesha magari.
Ndiyo. Amina.
Mwingine ana kipawa cha urubani.
Amen.
Tangu akiwa mdogo anafikiria namna ya kurusha tu ndege.
Ndiyo. Amen.
Hajaenda kusomea urubani, lakini kile kitu anacho ndani yake.
Amina. Amen.
Kipawa ni mafanikio, na kipawa ndicho kitacholeta mafanikio kwenye maisha yako.
Amina. Amen.
Halo? Ndio wale unasikia amesahau si uzi, kasahau si mkasi, kasahau si sindano, si kafanya hivi, sijui operation imekosewa.
Amina. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ni kwa nini amekosea? Na cheti anacho, kwa sababu kuna kitu kinaitwa kipawa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na mashetani na wachawi na washirikina usiku na mchana wanatafuta vipawa vya watu.
Ndiyo. Amen.
Sema amen.
Amen.
Maisha yako yanategemeana ni kipawa gani umepewa.
Ndiyo. Amen.
Ndio maana kuna watu ambao ni mafundi.
Ndiyo.
Ni fundi.
Amen.
Unasikia mtu anasema, yani kuna fundi fulani, fundi ule ni mzuri.
Ndiyo.
Yani akikujengea iwe ni nyumba, iwe amekujengea su nini, yani ni fundi.
Amen.
Kwa sababu ana kipawa.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Shetani anapotaka kumharibu mtu, jambo la kwanza anamuondolea kipawa.
Ndiyo. Amen.
Ila Kiswahili kingine tunaita kipaji.
Ndiyo.
Kipawa, kipaji ni kitu kimoja.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Leo nakutangazia kipawa chako na kipaji chako kirudi kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Kirudi kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Sikiliza.
Ndiyo.
Kipawa ni kipawa.
Amina.
Haijalishi umeokoka au
haujaokoka.
Tunaenda pamoja hapo.
Amina.
Kipawa ni kipawa.
Ndiyo. Amen.
Ndio maana anayeweza kuimba bongo flava na kutoa mziki wa kimapenzi, huyo huyo anaweza katunga wimbo hapa wa Yesu ni Mungu mpaka tukachangaa.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Au mbona uelewi ninachongea hapa?
Amina.
Kwa sababu kile kipawa kipo ndani ya mtu.
Ndiyo.
Ila inategemeana kile kipawa anakitumia wapi.
Amen. Amina.
Muulize mwenzako, we kipawa chako unakitumia wapi?
We kipawa chako unakitumia wapi?
Sema amen.
Amen.
Sasa sisi ambao tuko ndani ya Yesu, tumejua kwamba Yesu ni Mungu mkuu.
Ndiyo. Amen.
Pokea.
Ndiyo.
Sisi hatubaki na kipaji wala kipawa.
Amina.
Kinabadilika.
Ndiyo.
Kinakuwa karama.
Amina.
Nasema tumia karama yako.
Amen.
Nasema tumia karama yako.
Amina.
Tumia kipawa chako.
Amen.
Ndio maana ndani ya kanisa tunahitaji wakina nani? Viongozi.
Amina.
Sifa ya kwanza.
Ndiyo.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Sifa ya kwanza ya mtu yeyote kuwa kiongozi ni kipawa
Ndiyo. Amina.
au kipaji.
Amen.
Mimi niliingia form 5.
Ndiyo.
Nimefika tu form 5 nimeingia. Mkiingia form 5 ni kama mnaingia form 1.
Amen.
Mkiingia form 1 hamfahamiani.
Ndiyo.
Kwa hiyo nikaingia form 5.
Ndiyo.
Shule moja ya Sangu Secondary School kule Mbeya.
Amen.
Ndani ya wiki 2 wakasema tuchague kiongozi.
Ndiyo. Amen.
Wakasema hatumfahamu jina vizuri, lakini yule pale yule kaka mweupe awe kiongozi.
Amen. Amen.
Asi kama kuna mtu ananielewa hapa. Si kama kuna mtu ananielewa hapa.
Amina. Amen.
Hallelujah. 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 Mimi nilikuwa nasimamia wanafunzi walioshindikana.
Ndiyo.
Walimu wanakuja wanasema tumekuletea Elisante utusaidie.
Amen.
Na wavuta bangi, waharibifu wa kila namna walikuwa wanasema na wenyewe.
Amina.
Akija Elisante tutamsikiliza.
Amina.
Nasema kuna kipawa.
Amen.
Sikuwa kuhani.
Ndio.
Sikuwa mchungaji.
Ndio.
Nilikuwa mwanafunzi kama wao.
Amina.
Lakini waliona huyu mtu ana kipawa.
Amen.
Ana kitu ndani yake.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Maisha yako yanategemea kipawa ulicho nacho.
Amen.
Yanategemea kipaji ulicho nacho.
Amina.
Hata kabla watu wengine hawajaona, lakini kile kipawa kinafanya kazi na kiko ndani yako.
Ndiyo. Amen. Amina.
Ndio maana kuna watu hata kukitokea mgongano au ugomvi katikati ya watu, watu wanaweza kugombana kweli, lakini akaingia mtu tu akatamka neno moja, ugomvi ukaisha.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Ndiyo. Amina.
Na watu wote wakanyamaza.
Amen.
Na wakasema tunakusikiliza.
Ndiyo.
Jua kile ni kipawa.
Amina.
Kile ni kipawa.
Amen.
Nasema pokea kipawa kwa jina la Yesu.
Nimepokea kwa jina la Yesu.
Tumesoma Mithali sura ya ngapi?
Sura ya
17 mstari wa ngapi? Mstari wa 8.
Ndiyo.
Ya kwamba kipawa ni kito cha thamani.
Ndiyo. Amina.
Ni kito cha thamani.
thamani.
Halo?
Amen.
Kila kigeukapo na kila kiendapo kinafanikiwa.
Ndiyo. Amina. Amen.
Anayefanikiwa sio mtu, ni kipawa.
Ndiyo. Amina.
Jesus.
Amen.
Watu wengi maisha ya hapa duniani wanajua ni kufanya kazi, kutafuta hela.
Ndiyo. Amina.
Basi.
Amen.
Mwambie mwenzako, uliza kipawa chako. Mwambie usiulize elimu.
Usiulize elimu.
Elimu unaweza kuwa nayo, lakini una kipawa gani?
Ndiyo. Amen.
Halo?
Amina.
Ndio maana kuna mtu ambaye anaweza akawa hana hata saluni, natoa mfano.
Ndiyo.
Lakini yuko chini ya mti. Lakini akikusuka, wamama wanajua, wanasema yani ule mtu akikusuka hata nywele hazivuti, si haziumi, si hazifanyeje.
Ndiyo.
Wanajua wenyewe.
Amen.
Halo?
Amen.
Au wengine unakuta anasema fulani ana mkono mzuri.
Ndiyo.
Halo?
Amina.
Na anasuka kwa wepesi.
Amen. Amina.
Mafanikio yako hayapo kwenye biashara kubwa.
Amen.
Mafanikio yako yapo kwenye kipawa.
Amina.
Una kipawa gani?
Ndiyo.
Una karama gani?
Amen.
Una kipaji gani?
Ndiyo.
Na ngoja nikusaidie.
Amina.
Hata hapa madhabahuni. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ni wachache unaweza kukuta una ufahamu kama huo.
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Lakini wengi, baadhi yao, nashukuru wamewahi kunifuata.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Ananiambia, baba, mimi nataka nitumike.
Ndiyo.
Mimi kipawa changu ni nini?
Amen.
Karama yangu ni nini?
Amina.
Nataka nimtumikie Yesu.
Ndiyo.
Nifanye nini?
Hey.
Jua huyo mtu anataka kutambua kipawa chake.
Amina.
Ndo chanzo cha haya maombi.
Ndiyo.
Yesu kuniambia, kupitia maombi ya siku 9, utafunga na kuomba.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Kwa sababu wewe ndio baba wa kiroho.
Ndiyo.
Utaliombea kanisa.
Amen.
Ili kila mtu ambaye kipawa chake na karama yake ilikuwa imezikwa, imekuwa ionekani, ikaonekane kwa jina la Yesu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Nikiwe kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna kitu ambacho kinatafutwa.
Ndiyo.
Ukizungumzia nyota, nyota ni kipawa.
Ndiyo. Amen.
Nyota ni kipawa.
Amen.
Maana mwingine ukimwambia ombea nyota yako anashangaa, nyota gani naombea? Anawaza ile nyota anaona kule kwenye mwezi kule angani.
Ndiyo. Ndiyo.
Nyota ni kipawa.
Amina.
Yesu akutendee mema.
Ninapokea.
Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 7 inasemaje? Inasema kila mtu ana karama. Kila mtu, sio tu kuhani, kila mtu. Karama yako iko wapi? Karama yako inafanya nini? Hebu nisome pale.
Ninasoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 7 17.
mstari wa 7.
Mstari wa 7 ninasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Ila nipendalo ni kwamba watu wote wawe kama mimi nilivyo.
Paulo, subiri.
Walakini ndiyo.
Paulo anasema angependa watu wote wawe kama yeye.
Amen.
Wawe na karama kama ile ya kuandika nyaraka na barua mbalimbali.
Ndiyo.
Lakini Paulo anasema nini? Endelea.
Walakini kila mtu ana karama yake.
Walakini kila mtu Sema kila mtu ana karama yake.
Kila mtu ana karama yake.
Sema kila mtu ana karama yake.
Kila mtu ana karama yake.
Sema kila mtu ana karama yake.
Kila mtu ana karama yake.
Ndio maana unaona anavyofundisha mama kuhani sivyo anavyofundisha mimi.
Ndiyo. Amina.
Anavyofundisha mchungaji sivyo atakavyofundisha Mtumishi Solomoni.
Ndiyo. Amen.
Sema amen.
Amen.
Kila mtu ana karama yake.
Yake.
Kila mtu ana karama yake.
Yake.
Karama yako ni nini?
Ndiyo.
Sema amen.
Amen.
Na siku zote Bwana Yesu atukuzwe.
Ndiyo. Amen.
Hata kwenye makampuni huwa wanatafuta mtu mwenye karama hiyo, ndo wanampa nafasi.
Ndiyo. Amina. Amen.
Ndo wanampa nafasi.
Amina.
Wanasema huyu ataisaidia kampuni, huyu atasaidia hichi, kwa sababu ana hiyo karama.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Yesu akupe karama. Na kama una karama ilikuwa imezikwa, ifukuliwe kwa jina la Yesu.
Nimepokea kwa jina la Yesu. Amen.
Sema nafukua karama yangu.
Nafukua karama yangu.
Sema nafukua karama yangu.
Nafukua karama yangu.
Biblia inasema kanisa
Ndiyo. Ndiyo.
halijengwi tu kwa simenti na matofali na mabati na mbao.
Amina.
Na tiles.
Ndiyo.
Kanisa linajengwa kwa karama.
Amen.
Nisome kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 12. Nisome pale.
Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 12. Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Ndiyo.
Vivyo hivyo na ninyi, kwa kuwa mnatamani sana kuwa watu wenye karama za Roho, takeni kwamba mzidi sana kuwa nazo ili kulijenga kanisa. Amen.
Kanisa linajengwa kupitia nini?
Kupitia karama.
Ndio maana kuna kanisa linaweza likaanzia chini ya mti na likaendelea mbele.
Ndiyo. Amina.
Kwa sababu kanisa linajengwa kupitia karama.
Amen.
Kanisa bila karama, kanisa halijengwi.
Ndiyo. Amen.
Kanisa haliimariki.
Amina.
Nami nimekataa.
Ndiyo.
Na mimi nimekataa.
Amen.
Sitaki kuwa na mtu asiyekuwa na karama.
Amina.
Nataka kila mtu awe na karama.
Amen.
Nataka kila mtu awe na karama.
Amina.
Uwe na karama kwenye maisha yako.
Amen.
Kwa sababu ukiwa na mtu asiyekuwa na karama, kanisa haliwezi kuendelea mbele.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Kanisa haliwezi kujengwa.
Amen.
Si kujengwa kwa matofali tu peke yake, kupitia karama.
Ndiyo. Amen.
Haleluya.
Amina.
Ila shetani huwa anaharibu.
Ndiyo.
Shetani huwa anaondoa.
Amen.
Watu wengi wana karama za kubomoa kanisa.
Ndiyo. Amen.
Hana karama ya kujenga.
Ndiyo.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Halo.
Amen.
Labda unatoa mfano.
Ndiyo.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Kwa mfano, labda umeleta mtu kuombewa, anahitaji lake, ameombewa siku ya kwanza hajapokea, siku ya pili hajapokea, anakuuliza wewe sasa, mimi ninaenda pale nimeombewa sijapokea.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Wewe unamwambia aise, basi bwana mimi sina namna, inabidi ukajaribu tu kwingine. Halo.
Amen.
Sasa unapoongea vile, wewe ukifikiri anaenda kwenye maombi, umemwambia jaribu kwingine, hujamalizia kwingine ni wapi?
Ndiyo. Ndiyo.
Yeye anaenda kwa waganga.
Amen.
Anaenda kwa waganga.
Ndiyo.
Maana umeshamwambia nenda kwingine.
Amen.
Alafu na umeokoka.
Ndiyo.
Alafu ndo anakuamini.
Ndiyo.
Sasa hapo kinachotokea, anaenda kwa mganga.
Amina.
Halo?
Amen.
Na kule mwisho wake hasaidiki, lakini anaongeza nini?
Ndiyo.
Mtu yote anaenda kwa mganga anaongeza tatizo.
Ndiyo.
Yaani labda alikuwa na tatizo dogo sana lilipua.
Amen.
Yaani kama ni moto anamwagia petroli, unafanya nini?
Inalipuka.
Inalipuka.
Ndiyo.
Ndio ni sawa na mtu anaenda kwa mganga.
Amen.
Ni sawa na mtu anayetafuta, anaenda kutafuta msaada kwa washirikina.
Ndiyo.
Analipua.
Amen.
Anawasha moto zaidi.
Ndiyo.
Yeye akifikiri anazima, kumbe ndo anawasha zaidi.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Ninataka nikutangazie.
Ndiyo.
Karama yako lazima irudi.
Napokea.
Kipawa chako lazima kirudi.
Kinarudi.